Lakini ukijiona ndugu yangu, kama upo katika kazi au katika biashara, ukaanza kujiona hauna faraja na unawachukia watu na unapambana na watu, unawaogopa watu, jua wewe huna faraja, kuna kiza kwenye moyo wako. Unajua uoga moja ya sababu zake ni nini? Uoga moja ya sababu zake ni kukosa faraja ndani ya moyo. Yaani watu wasiokuwa na faraja ya moyo wallahi ni waoga sana sana tena kupita maelezo. Yaani unaweza ukakuta mtu amesoma, msomi huyo, lakini hana faraja, maskini ya Mungu. Amesoma na ana elimu na ni mtu ambaye ana professional fulani ambaye anaweza kufanya kitu, lakini wallahi hana faraja kwenye nafsi yake, ni sifuri, kiza kitupu. Wewe unamuogopaje mtu na wakati wewe umesoma? Kwa nini umuogope? Yani fanya kazi yako, kazi inaongea, kazi inakupandisha daraja, sio kuwatazama watu na mambo yao. Fanya biashara yako, itazame biashara yako, jijali mwenyewe, angalia mimi mwenyewe naweza kufanya biashara, mimi mwenyewe ni msomi, mimi mwenyewe professional yangu hii. Kita kwenye professional yako, afu utaona. Wakuli amalu fasayara Allahu amalakum, yani Mwenyezi Mungu anasema fanyeni, alafu Mwenyezi Mungu ataona matendo yako. Wallahi matendo yako yanakunyanyua, lakini wallahi beba professional ulioibeba, beba kazi ulioibeba, miliki pesa unazomiliki. Lakini ikifika wakati unawaogopa watu kwa sababu ya kukosa faraja katika moyo wako, kwisha habari yako.